Hivyo ndivyo nasi Wakristo tunahimizwa na Mtakatifu Inyasi kutokukata tamaa kwenye hija yetu ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni.
Mtakatifu Inyasi alipata faraja kubwa alipowaza juu ya safari yake hadi Yerusalemu kwenye makao matakatifu.
Hivyo ndivyo nasi Wakristo tunahimizwa na Mtakatifu Inyasi kutokukata tamaa kwenye hija yetu
Ya kwenda
ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni.
Hivyo ndivyo nasi Wakristo tunahimizwa na Mtakatifu Inyasi kutokukata tamaa kwenye hija yetu
ya kwenda
ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni. Mtakatifu
Inyasi,
Mtakatifu Inyasi
alipata faraja,
alipata faraja
kuishi maisha
ya kuishi maisha ya kumpenda Mungu na kutembea kwenye njia za haki, njia za haki.
Mtakatifu Inyasi,
Mtakatifu Inyasi
anatufundisha kwamba
anatufundisha kwamba
roho mbaya zinatoka
roho mbaya zinatoka
kwa yule mwovu Shetani,
kwa yule mwovu Shetani, na nia yake ni kutuletea huzuni na kutukatisha matumaini. Hivyo basi, hivyo basi, tufuate Roho wa Mungu atuleteaye faraja, atuleteaye faraja, atuleteaye faraja, atuleteaye faraja milele, atuleteaye